Ya, nakusikia vizuri tu.
Shukrani sana. Nilikuwa na karibu karibu sana, nilikuwa najaribu kusema nikutumie linki. Uzuri ni kwamba umewahi kufika wewe mwenyewe.
Ndio, ndio.
Shukrani sana Dr. Patrick, na karibu Kikaangioni na Abiudi Pallangyo.
Asante sana.
Sasa Dokta, naomba niweke haya mambo clear.
Ndio, ndio.
Kikaangioni nakuwaje? Ndio maana tunaita kikaangioni na sio kikaangoni kama watu ambavyo fikiri. Kikaangioni ni kwamba nataka nikueleweshe vizuri ili watu wakija kukupiga mapembe usipate hasira. Ni hivi, kikaangio unajua, kwa sababu wewe uko Marekani unaelewa pale kwenye fast food kuna zile mashine hizi deep fry zile pale unazifunga, ile ndo kikaangio.
Mhm.
Kikaango ni kitu kingine kabisa, ni frying pan ambayo mtu unakaanga mwenyewe. Kikaangioni unajikaanga. Kwa hiyo watu wana haki ya kuja kukuuliza maswali, hata kama yanaudhi kiasi gani, lazima uyakubali na uweze kuyajibu kwa ufasaha, bila paniki, bila hasira, bila chochote. Ndio maana kinaitwa kikaangioni. Shukran sana Dr. Patrick Nigula, karibu Kikaangioni na Abiudi Pallangyo.
As, asante sana Bwana Abiudi kwa kunipa nafasi hii ya pekee ya kuniweka katika kikaango siku hii ya leo ya Ijumaa.
Sawa, nashukuru sana. Kaka Arthur, habari yako ndugu yangu?
Ah, salama kabisa, salama.
Ah, mimi mimi
Yep. Nimeingia hapa nisikie maswali magumu.
haya. Dokta, nipe star ya moderator na Arthur pia. Nafikiri tutakuwa watatu hapa, alafu tuweze kuanza huu mjadala wa kikaangioni. Tafadhali sana dokta.
Asante sana. Kwa hiyo inabidi nianze kuongea Bwana Abiudi.
Hapana, nimesema naomba utupatie kwa sababu sijui ni jinsi gani utupatie nani moderation star wote hapa wawili, Arthur na mimi,
Okay,
kwa sababu unaweza kufanya hivyo, alafu baada ya hapo tuanze na programu yetu.
okay.
Dokta, kama ilivyo kawaida huwa naanza na mambo simple tu kwamba huwe najua ni mwalimu wa unafundisha, una profession yako kama unafundisha chuoni, chuo kikuu, na pia wewe ni mwanahabari katika ile Swahili Villa au Swahili Village. Nataka nikuulize swali tu ambalo wanaanza kila siku. Ilikuwaje ukajikuta uko kwenye professional yoko? Ilikuwa ni circumstances zikupeleka huko? Ni kitu ni dream tangu ukiwa mdogo, au ni basi tu ulijikuta for whatever reason umefikia hapo ulipo na umechukua tasnia uliyochukua? Tafadhali karibu.
Asante sana Bwana Abiudi. Nafikiri umeuliza swali moja zuri sana na nitatoa historia fupi tu ya kwamba nimetoka katika familia gani na wazazi wangu au mzee Nigula alikuwa ni nani na kitu gani kilini inspire mpaka nikaja kufikia katika ualimu. Mzee Philip Steven Nigula marehemu ni moja ya waalimu wa kwanza katika taifa letu la Tanzania waliosoma Tabora Boys na watu wengi sana waliokuja kuwa maarufu Tanzania, kwa mfano mzee Mark Bomani, marehemu sasa hivi naye vile vile mzee marehemu Bakari Mwapachu. Listi ni ndefu sana. Marehemu Bob Bob Makani, na kundi lao la wakati huo walijikita zaidi katika fani ya ualimu na walikwenda Makerere University kule. Sasa wakaenda wakakutana na kina Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu marehemu Abdul Wakil, vile vile marehemu Job Lusinde. Wote hao walikuwa ni waalimu wa kwanza wa Tanzania ambao walikuwa katika intake moja na marehemu baba yangu mzazi. Kwa hiyo sasa wakarudi Tanzania katika hiyo miaka 60 kufanya kazi chini ya serikali ya Mwingereza, na vuguvugu la uhuru lilianza wakati huo. Sasa serikali ya wakoloni ikawaambia wachague, baadhi ya watu wachague kuendelea na vuguvugu la ukombozi Tanzania na wanaotaka kuingia kwenye siasa na wanaotaka kubaki katika professional zao za ualimu. Kwa hiyo wazee wetu au mzee wangu walikuwa wako kote kote sehemu mbili kwa usiri sana, na kina marehemu Balozi Lusinde Malecela, wakina Ali Hassan Mwinyi na kina marehemu Abdul Wakil. Sasa katika familia, mimi ni moja kati ya watu wa mwisho katika familia ya watu 10. Marehemu kaka yangu ambaye walisoma pamoja na kina hapo University of Dar es Salaam, vile vile alikuwa ni mwalimu, dadangu alikuwa mwalimu. Kwa hiyo katika nyumba yetu au familia yetu ilikuwa ni ukiingia katika nyumba unakuta encyclopedia. Enzi hizo tulikuwa hatuna kompyuta, kulikuwa kumejaa vitabu vingi sana ndani ya nyumba yetu, na mimi nilikuwa mdogo, nilikuwa niko very anxious to kujua katika hivyo vitabu vimeandikwa vitu gani, na vitabu vya zamani sana, vitabu vingine vilikuwa ni vya kileo sana. Kwa mfano vya marehemu kakangu mkubwa wa kwanza alikuwa mwalimu pamoja na dada yangu, nilikuwa napenda sana kwenda kuvisoma, na saa ingine nilikuwa natizama picha tu. Sasa kwa haraka haraka niseme tu kwamba nilivutiwa sana mara nyingi nikimsikia marehemu mzee akizungumzia katika fani zake za elimu alipokuwa akifundisha Mpwapwa katika chuo cha walimu enzi hizo miaka 50, alivyofundisha Mazengo, zilikuwa zinaitwa ni seminary schools hizi. Kule Bwiru aliwafundisha wakina nani? Moja kati ya wanafunzi wake ni Jaji Warioba, na alikuwa akimsifia sana. Alikuwa anasema kwamba alikuwa ni mmoja kati ya wanafunzi wake waliokuwa wazuri sana katika somo la hesabu. Na unashangaa leo kwa nini Warioba ni mwanasheria. Na baadhi ya wengine nitawataja tu wachache waliokuwa ni wanafunzi wake wakina marehemu alikuwa gavana wa benki ya Tanzania na vile vile balozi hapa Marekani Washington DC, Charles Nyirabu, wakina Kimei hao ambao sasa hivi ni wabunge, marehemu Mengi ambaye alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa sana Tanzania. Kwa hiyo sasa hiyo ilinivutia mimi, ikasema kwamba vile vile labda na mimi niingie katika fani ya kufundisha, na labda katika siku moja naweza kusema kwamba mwingine ambaye nimemsahau sasa hivi Mustafa Nyang'anyi, na wako wengi mno ambao aliwafundisha kama katika hizi shule za kama so Bwiru, vile vile aliwafundisha Dodoma kule na sehemu shule nyingine kadhaa. Kwa hiyo sasa ile ndo ilinivutia mimi binafsi kusema kwamba labda na mimi niingie katika hii fani na siku moja nitakuja nikikaa nikiwa nimestaafu kwamba nimemfundisha fulani ambaye sasa ni mmoja kati ya viongozi mahiri sana Katika nchi yetu ya Tanzania. Unfortunately sasa shilingi imegeuka. Ina maana gani? Ni kwamba badala ya kufundisha hapo nyumbani, nafundisha hapa Marekani katika South Carolina University. Ni chuo kimoja ambacho labda naweza nikatoa baadhi ya niseme ma CEO, kwa sababu tumejikita zaidi katika kitengo, sisi tuko katika kitengo cha biashara za kimataifa pamoja na mambo ya foreign relation na mambo mengine ambayo yanahusiana na udadisi wa niseme tu taarifa au business analytics. Kwa hiyo hiyo tu ni kwa kifupi kuhusiana na kitu gani kilinivutia zaidi katika upande wa elimu, kwa sababu ya mzee alikuwa ni mwalimu wa kwanza, na vile vile mara nyingi sana watu wanasema kwamba unarithi kazi ambayo alikuwa akifanya mzazi wako. Hivyo tu ni kwa kifupi, Bwana Abiudi.
Shukran sana. Kabla sijaanza kukaribisha watu, naomba tu Dokta ni kukumbushe baadhi ya mambo kwa sababu ya maswali yatakuja. Nafikiri umewahi kusema katika hizi room kwamba Bwana Paulo Makonda au Bashite ni nafikiri mtoto wa dadako au kama hivyo, yani kwamba unamfahamu sana na kuna siku tuliongea sana na najua hata mimi mwenyewe na maswali mengi sana juu ya hilo, na pia kuna kitu ambacho nitakuuliza baadaye. Kwa sasa nitaacha watu wengine waulize juu ya compromise ya Chadema, kwa sababu majuzi hapa tuliongea ukasema kwamba compromise ilikuwa necessary, kwamba Chama cha Demokrasia Maendeleo kilitakiwa kicompromise na serikali, na nikakwambia labda unajua mengi zaidi, kwa hiyo hence kuja hapa Kikaangioni ili uweze kutueleza. Labda ni kuulize swali moja tu kabla hatujafika kule. Kwa nini sasa kama wewe umesema historia ya mzazi wako na wazazi wako na ndugu zako waliweza kufundisha Watanzania, kwa nini wewe ukaamua kwamba pamoja na kwamba ulikuwa umezaliwa Tanzania na umekaa Tanzania uende ukawe profesa nchini Marekani na si kuja kuweza kuchukua hiyo elimu yako ukaja kuipeleka kwa Watanzania wenzako? Mtu akiaccuse kwamba wewe haukuwa mzalendo atakuwa amekosea. Karibu dokta.
Vizuri, swali umeliuliza vizuri sana, nitalijibu kama ifuatavyo. Kumbukumbu zangu za miaka 30 iliyopita wakati na niko kijana mdogo sana, nasafiri kutoka Tanzania sasa kuja kwa mara ya kwanza Marekani. Nilipata bahati ya kusafiri katika ndege moja. Nilikuwa sitaki kusema hii story ni kwa sababu naandika kitabu, lakini itabidi tu niseme kwa sababu umeuliza hilo swali, linaendana sambamba kabisa na kile kilichokuwa kikiendelea wakati huo nikija Marekani. Nilipanda ndege na Mama Anna Makinda, tulipanda naye Air France, tukateremka pale Charles de Gaulle, kama nitakuwa nimeitamka hiyo airport vizuri. Tulikuwa na connection pale, tunasubiri ndege kuja huku Marekani kwa zaidi ya masaa 9 nafikiri. Tulitua asubuhi sana pale. Sasa Mama Makinda akaniona, akanialika nikakae naye katika hizo wanaziita club lounge za Air France pale. Tulikaa karibia masaa karibia 8 au 9. Yeye alikuwa anakwenda New York, connection ya New York, mimi nilikuwa ninakuja kwenye connection ya Washington DC kabla ya kuja hapa South Carolina. Sasa Mama Makinda alinishauri hivi kwamba wewe mtoto wa Nigula nenda kasome na DC kabla ya kuja hapa South Carolina.
Sasa Mama Makinda alinishauri hivi kwamba wewe mtoto wa Nigula nenda kasome na kazi, sidhani kama ukirudi nyumbani kutakuwa kuna kazi. Sasa wakati ule ni waziri akiwa anakuambia hivyo, unachukulia ule ushauri kwa karibu sana, na vile vile msaidizi wake naye wakati huo sitamtaja jina hapa, naye akasisitiza hivyo hivyo. Msaidizi wake ni aliyekuwa msaidizi wake ni mtu mkubwa sana, kwa mtu mkubwa sana katika serikalini baadaye. Kwa hiyo niliwasikiliza kwa makini sana pale katika ule muda wa masaa 8, na aliongelewa mengi sana kuhusiana, ukumbuke wakati huo mwaka 1990, 92, hali ya uchumi Tanzania ilikuwa si nzuri sana, na nilikuwa ni kipindi cha Mzee Ali Hassan Mwinyi, wakati huu sasa ndo anakaribia kumaliza muda wake. Kwa hiyo nilichukulia hicho kitu kwamba ni ukirudi nyumbani hakuna kazi, na soma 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 ili uhakikishe kwamba unajitengenezea maisha yako huko uliko. Kwa sasa hayo ndio yalikuwa, huo ndio ulikuwa ushauri ambao niliupata pale kutoka kwa kiongozi wa juu sana wa serikali wakati huo, kwa sababu alikuwa anasema kwamba hali ya uchumi ilikuwa si nzuri, tulikuwa tunapigwa na uchumi wakati huo, na vilevile tulikuwa tunapigwa vibaya sana na ukimwi, HIV AIDS, na ilitusumbua sana kutoka hiyo miaka ya 80 mpaka miaka ya 90 pale tulikuwa tunapoteza watu wengi sana, na ile hofu vile vile ya huo ugonjwa, mimi kurudi nyumbani vile vile ilichangia zaidi kusema kwamba bora niendelee kutafuta maisha hapa Marekani. Tuendelee.
Asante sana. Sasa labda nije kwa kaka Arthur, una swali lolote kwa dokta tafadhali?
Ah, hapana, kwa sasa hivi sina swali. Sina swali.
Bwana Innocent, mjukuu wa Minja, vipi, una swali lolote?
Endelea kusikiliza tu taratibu. Nitakapofika eneo linalotulia nitauliza swali langu. Kwa sasa hivi naendelea kusikiliza kwanza.
Jimmy John, ndugu yangu na rafiki yangu, unaonekana na bwengi. Karibu,
Yeah, nitaka tu nimuulize Mheshimiwa Daktari ya kupata. Kwanza ameongea vizuri sana. Historia yake mimi imenifurahisha sana, nimejifunza kitu. Lakini dokta, kipindi hicho nadhani kama Tanzania ilikuwa na shida sana na swala la ajira. Labda tu tuambie Mama Makinda ulikutana naye lini? Na sidhani kama kipindi hicho labda tulikuwa tuna shida sana na swala la ajira mpaka Mheshimiwa Mama Anna Makinda akakwambia kwamba labda bwana, hebu ukisoma Marekani huko make sure unatafuta kazi huko huko. Labda kulikuwa kuna shida ya ajira kupata kazi nzuri, lakini sidhani kama kulikuwa kuna shida ya kazi. Nakushukuru sana bibi.
karibu dokta.
Well, sasa tunaona kwamba hata Jim Jones mwenyewe anapingana na spika mstaafu Mama Makinda wakati huo alivyokuwa ni waziri wa nafikiri wanawake, ustawi wa jamii na watoto. Hayo ni maneno yake mwenyewe aliyozungumza mbele yangu mimi kwamba alizungumzia hali ya uchumi Tanzania. Unaokumbuke kwamba ile position aliyokuwa nayo ni cabinet member, wanakutana na rais, wanafanya katika vikao vya hivyo hizo cabinet meeting zao, na wao ndio wanaelewa mfuko wa nchi na mwelekeo wa nchi uko katika hali gani katika kipindi hicho ambacho kama nilivyozungumzia Mzee Mwinyi alikuwa ndio amebakiza miaka michache, nafikiri ni mitatu, ulikuwa ni mwaka 1992. Kwa hiyo sasa ukumbuke Makinda hakuingia serikalini au katika chama kuanzia chama cha tano mpaka CCM leo. Nafikiri alikuwa katika shughuli hizi za kiserikali na kichama. Sidhani kama Jimmy, sijui una umri wa miaka mingapi. Ni zamani sana, na vile vile amekulia katika familia za wanasiasa kuanzia mzee wake, mzee wa Anna Makinda. Ni wale watu ambao Baba zao, familia zao walipigania uhuru Tanzania. Kwa hiyo sasa mimi siwezi nilikuwa sina namba, nilikuwa ni mdogo katika miaka hiyo, na nilikuwa ninasikiliza ushauri kutoka kwake na msaidizi wake, na sitamtaja jina huyo msaidizi wake ambaye baadaye akaja kuwa mtu mkubwa sana katika muhimili mwingine wa serikali. Asanteni sana.
Ndugu yangu Jimmy John, na swali ambao unaweza kuongezea au ni move on kwa
Ya, mimi ni kweli mimi ni mdogo kama anavyosema kaka Patrick. Sikumbuki kipindi gani Makinda alikuwa waziri, lakini mimi kumbukumbu yangu inaniambia kuna kipindi alikuwa ni mkuu wa wilaya. Nafikiri mzazi wake ndio ndo mkuu wa wilaya. Yeye alikuwa ni mkuu wa wilaya, baadaye akafanya kazi UNICEF, kaingia kwenye siasa akawa mbunge, baadaye akawa ni mwenyekiti kwenye kamati fulani hivi ya bunge, baadaye akapanda kuwa naibu spika, akaja baadaye kumlisi mheshimiwa spika, mheshimiwa spika sita kama tunakumbuka. Sasa lini Makinda alikuwa waziri, labda unikumbushe, sikumbuki lini Makinda alikuwa waziri, ndio maana hii story ya mheshimiwa daktari, kwa sababu tupo Kikaangoni hapa napata nayo ukakasi kidogo. Nakushukuru sana Bibi.
wewe, hapa ndo Kikaangoni hapo hapa mtu swali lolote utauliza.
Yeah, Abiudi, mimi niseme tu kwamba kama unajihusisha, unafuatilia siasa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Karibu.
Wakati huu tulikuwa tunafundishwa somo la siasa, siku hizi nafikiri wameliondoa, kuna civic education na sijui kama kuna civic education at Tanzania. Katika kipindi hicho wakati sisi tuko shuleni, shule za msingi mpaka sekondari, form 6, tulikuwa tuna somo la siasa na tulikuwa tunawaelewa wakuu wote wa mikoa, mawaziri, baraza la mawaziri la wakati ule wa Nyerere, mpaka makatibu wakuu wote tulikuwa kama tunawafahamu. Sasa sidhani kama Jimmy, najaribu kutafuta maneno mazuri ya hekima ya kukujibu. Historia ya Mama Makinda iko wazi, alianzia wapi, kama bunge sijui wa enzi hizo wa UWT au na mpaka kufikia pale alipofikia kuwa waziri, na ninamfahamu sana kwa karibu sana, na sitakwenda kwenye hizi kumjua kuwafahamu. Patrick anaongea hawafahamu watu wa CCM na nawafahamu vizuri sana mpaka family friends na watoto zake. Mtoto Mama Makinda tulikuwa naye huku, nafikiri bado sijui kama yuko huku, na kwa hiyo hilo mi nitaliachia hapo, sitaki kwenda ndani zaidi.
Dokta, si kwamba labda unachanganya Anna Abdalla ambaye ni family friend wetu na Anna Makinda. Huwezi kufikiri hivyo?
Wote nawafahamu, hata mpaka watoto wa Anna Abdalla nawafahamu. Kwa hiyo nawaelewa vizuri sana wote wawili, na nafikiri hilo tuliacha Abiudi, twende kwenye jingine.
Haya, karibu nani Mende, karibu Mende.
Asante sana ndugu yangu Abiud. Nashukuru na kunipa nafasi na mimi nichangie kidogo. Unajua mimi katika maisha yangu huwaga naamini sana wasomi wetu, yani hata haswa mtu akiwa kwenye level ya PhD huwa nakuwa na imani naye sana, ingaje si lazima niamini sana kwenye elimu ya mtu ambayo anakuwa nayo, lakini huwa na waamini hao wasomi na unajua msomi anapojaribu kutwist mambo huwaga ananiput off kabisa. Yani bora mtu wa kawaida atwist mambo kuliko msomi. Unajua katika hii dunia ya leo Vitu vingi vipo kwenye mtandao, haswa wa viongozi wetu. Ukienda kwenye biography ya kwake unaona kila kitu. Hapa mimi nimejaribu kutafuta sana kumbukumbu zangu, na mimi sio mdogo, inawezekana Dr. Patrick labda ni mdogo kwa kiumri, lakini sikumbuki kama Anna Makinda alishawahi kuwa waziri wa hii nani ambayo Dr. Patrick ametaja hapo. Biography yake ipo kwenye mtandao. Sasa labda badala ya kuruka hilo swali Jimmy alomuuliza, angejaribu kuliweka sawa ili kuturidhisha wote. Asante sana.
Dokta, hapa ni Kikaangioni, karibu.
Hawa vijana kwanza unajua ni hivi nitajibu hili swali hivi na nishazungumzaga huko nyuma. Mimi naitwa Patrick Nyelesa Nigula, ni mimi, hiyo ndio identification yangu, ni utambulisho wangu. Na unapokuja unazungumza kwamba wasomi wenye PhD kuweka mambo sawa, na sidhani kama Anna Makinda alishawahi kuwa waziri wa ustawi wa jamii wakati huo hiyo wizara ilivyoanzishwa, watoto sijui na jinsia. Na kwa taarifa yako Mende, Mama Makinda alikuwa anakwenda kwenye mkutano wa nafikiri wa wanawake New York wakati huo mwaka 1992. Sasa nendeni mkaangalie msome, na mimi nachoombeni mwende mkaangalie, hata mwapigie, kwa sababu hizi wizara zinabadilishwa sana, zinafanyiwa reform sana. Zinabadilishwa kutokana na performance na sijui wanatumia measurements gani, KPI gani. Na kipindi hicho hiyo wizara ilitengenezwa hiyo wizara ilitengenezwa ya ustawi wa jamii, jinsia na watoto, kutokana na recommendation za, jaribu kumkumbuka huyu mama ambaye alikuwa katika kile chuo cha ustawi wa jamii hapo Kijitonyama. Jina limenitoka kidogo. Kwa hiyo sasa ni hivi, jaribuni kuelewa historia yenu ya Tanzania, msome na mjifunze, msijaribu tu kuja na kuanza kusema kwamba unaenda mtandaoni sijui nini. Jaribuni kutafuta taarifa zilizo sahihi. Lengo langu mimi sio kuja hapa kuspin, lengo langu ni kuja ni kushare au kuwekwa kikaangoni kama Bwana Abiudi alivyozungumza, na sio kama kupotosha. Na kama ukubaliani na mimi, nenda kalete taarifa, nenda kachukue bio yote ya Mama Makinda, Anna Makinda, mlete muiweke hapa. Na hiyo sio kazi yangu mimi. Mimi namfahamu na naelewa kazi ambazo sehemu alizopita mpaka alipofikia. Nimekaa naye for almost 8 hours, naongea naye, ananishauri. Kwa hiyo sasa hakuna haja ya kurudi tena nyuma kupoteza muda kuuliza maswali ambayo hayana tija, hayajengi chochote, bali yanataka kuleta tu kwamba kudiscredit mtu. Kwa hiyo Abiudi, naona labda tuendelee na jingine.
Kaka Abiudi, samahani kidogo.
Samani Jimmy, nani dokta,
Ya, ya nilikuwa nasema hivi, nilikuwa labda inawezekana nilikuwa nasema labda dokta labda nisamee kama labda swali langu.
samani, kuna mtu no, ngoja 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 niweke mambo clear kwanza. Tayari nimepewa simu, nimepigiwa simu. Ni kwamba kweli kabisa inaonekana Anna Makinda amewahi kuwa waziri na wala si mara moja au mara nafikiri ni mara mbili kwenye wizara mbili tofauti. Kuna moja.
Alikuwa sijui ya ustawi wa jamii. Samani, nafikiri simu inaendelea, nafikiri ndio huyo mtu alikuwa ananiambia tunaongea naye, anajaribu kunipigia simu tena aweke mambo sawa, lakini alichoniambia mimi ni kwamba ndiyo Anna Makinda ameshakuwa waziri kama alivyosema tu daktari mwaka 90 mpaka sijui 90 sijui mpaka 95 alivyosema yeye. Kwa hiyo hilo labda aliko kwenye mashaka. Jimmy, si ulikuwa na swali gani?
Inawezekana labda swali langu Dokta labda hakulielewa vizuri na naona amelichukulia vibaya, wala sikuwa kwa dokta, sipo hapa kwa ajili ya kukuchallenge. Inawezekana tunatofautiana labda misimamo ya chama. Mimi nimesema hivi, kipindi hicho ambacho Mheshimiwa Anna Makinda alikuwa waziri, Tanzania kulikuwa kuna ajira nyingi. Je, ni mwaka gani ambao Mheshimiwa Makinda alikushauri kwamba ukasome Marekani, ukirudi Tanzania hutopata kazi ya msingi? Na nikasema au inawezekana mama alikwambia usirudi Tanzania kwa kuzingatia kwamba inawezekana usipate kazi ambayo itakuwa ya maana kukompea na huko ambapo unakwenda kusoma Marekani. Ni mwaka upi Mama Makinda akiwa waziri alikushauri hayo? Sijasema Mama Makinda hajawahi kuwa waziri. Kaka dokta, naomba kama hapo ulielewa vibaya, samahani kwa hilo ndugu yangu. Sipo hapa kwa ajili ya kukufanya kwamba uonekane unayasema ni ya uongo. Niliuliza ni mwaka gani, nilikuwa nimekuuliza dokta.
Ni mwaka nafikiri nimekujibu ni mwaka 1900 na hiyo 92 na niseme hivi hali, ngoja nilijibu swali hivi. Katika kitabu cha marehemu Rais William Benjamin Mkapa, sidhani kama kuna wengi wenu mmekisoma hicho kitabu, sababu zilizomfanya yeye kuandika barua na kumwomba Mwalimu Nyerere na kumpatia mzee Warioba hiyo barua ipeleke Butiama, na kumwambia Mwalimu, hizi ni sababu zangu hizi hapa za kutaka kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ameziainisha katika kitabu chake. Kwa sasa kuna hii nadharia ya mimi nitaweka kwenye lump sum, sisi wote wa Tanzania si wasomaji wa vitabu wazuri, makala labda niseme published articles, na wadadisi wa kujua ni kitu gani kinaendelea katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo sasa sehemu ndogo tu ya kujielimisha mwenyewe, huhitaji kwenda shule, ni kuinvest kwenye hivi vitabu vinavyoandikwa, kwa mfano na kicho kitabu cha Mkapa. Naombeni wakina Jim mwende mkakisome kama hamjakinunua na kukisoma. Na hicho kitabu nitalijibu swali lako, kinatoa majibu ya swali lako. My life, my purpose, my life, I think. No, sajabu nimegeuza title. Kwa hiyo kinazungumzia kwamba hali ya uchumi wa Mkapa mwenyewe anasema kwamba ilikuwa ni mbaya sana, serikali ilikuwa imeshindwa kukusanya kodi na hiyo ilikuwa inamsumbua sana yeye Mkapa, mzee Mkapa marehemu. Na kuna vitu vingine ameainisha mle, kwa mfano kurudisha vyama vya ushirika, kuvifufua vile vyama vya ushirika. Ndio kwa maana katika baraza lake hata la mawaziri alimrudisha tena marehemu George Kahama kuiongoza hiyo wizara tena, na hiyo wizara ya vyama vya ushirika sijui na nini na nini, na vile vile kujaribu kufuta madeni ya Tanzania ambayo yalikuwa yamevuka kiwango kikubwa sana. Na ukisoma katika hicho kitabu kuna namba zimeandikwa ambazo kodi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya CCM iliyokuwa ikikusanya, unaweza ukapigwa na heart attack. Hizo namba hizo mi nimeziangalia kama mara tatu mara nne, nimeuliza baadhi ya marafiki zangu, Nikasema hizi namba zimekosewa na publisher au ni nini? Ni namba ndogo mno. Kwa hiyo sasa hali ya uchumi ilikuwa si nzuri kuanzia katika hiki kipindi cha toka alivyoingia madarakani mzee Mwinyi, na mkumbuke kwamba ndo tume huku vita vya nini huku hizi Cold War ndo imekwisha na tunaanza kusambaratika. Hata katika hotuba ya Mwalimu Nyerere tunang'atuka, ilizungumzia mafanikio na vitu ambavyo serikali yake aliyokuwa akiongoza, kwa nini ilishindwa kutupeleka katika Tanzanian Dream. Mimi naweza nikasema Tanzanian Dream wakati huo, na Nyerere aliainisha vizuri sana. Kwa hiyo sasa Mkapa nani marehemu nani mzee Mwinyi alivyochukua nchi mwaka 1985, baadhi ya mi nakumbuka mzee aliitwa na mzee Warioba kwenda ofisini kwake na kusema kwamba serikali haina hela, ushauri wako nini mwalimu wangu? Mzee alirudi pale, tumekaa naye akawa anaongea hivyo, sisi wadogo hatuelewi. Kwa hiyo sasa wakajaribu kuleta fursa hiyo, ndio ilikuwa ndo mipango yao ya strategic plan, economic planning za mzee Mwinyi akishauriwa na kina Lipumba, huyu Ibrahim Lipumba ambaye mnambeza, ndio alikuwa economic advisor wa mzee Mwinyi wakati huu na wengine siwakumbuki. Kwa hiyo sasa kwa kujibu swali lako Jimmy, ni kwamba nenda ukakitafuta hicho kitabu cha My Life My Purpose cha mzee marehemu William Benjamin Mkapa, kitakupatia jibu na ku shed light ya yale ambayo nimeyazungumza kuhusiana na hiyo miaka ya kati ya mwaka 1985 mpaka 1995. Na mkumbuke kwamba kuna kitu hapa sasa nitamalizia Jimmy, ambacho kilikuwa kikitokea katika kipindi hicho kwa sababu ya tabu zetu tu, ugonjwa wa ukimwi uligharimu na kuchukua maisha ya watu wengi sana. Sasa katika public health kuna hichi kitu kinaitwa lost of life, wait a minute, lost of potential life, yani kupotea kwa maisha ya watu ambao wana potential, ambao serikali imewasomesha, imewagharimia, wana knowledge na maarifa. Watu wengi sana walipotea katika kipindi cha mwaka 1900 na kuanzia 83 mpaka tisini na hapa 95, ndo kwa maana Mkapa akaja akaanzisha hiyo TACAIDS. Nafikiri sijui ilianza vipi ilo shirika la kupambana na maradhi na ugonjwa wa ukimwi Tanzania. Sio tu COVID, tumepigwa na maradhi vilevile katika upande wa infectious disease, ndo umeturudisha nyuma sana katika uchumi. Tumepoteza maisha ya watu wengi ambao wangeendelea kulitumikia taifa letu, ambao serikali imewagharimia katika elimu. Kwa hiyo life expectancy yao ikakatishwa na haya maradhi, hizi infectious disease, ukimwi, na vilevile tukaja sasa hivi tena tumepigwa na COVID. Asante sana.